Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in. This is always your wonderful, beautiful channel. Wow. Ni baada tu ya ndugu yetu kutoka all the way mpaka Tanzania mpaka hapa. Tumeshukuru sana kwa kuwa part of this wonderful family, Mwansenga's family, and you're believing that everything is going according to the plan, kulingana na vile ambavyo tuliomba kukue. Sitaki kudisclose sana kuhusu Ayubu, lakini ako sawa kwa wale wengi walikuwa wameniulizia. Nafikiri kulingana na vile mliona hiyo video ama hiyo video, ako salama. Yes, japokuwa nitawaguzia kidogo nitatoka hiyo side ya Ayubu niende side ya ndugu yangu anaitwa Boniface. Amenipigia simu muda si mrefu, akaniambia oh, sijui ameumizwa, oh, sijui nini, akaniambia vitu vingi, sijui ati anataka kukuja kukaa chini na mimi to discuss vitu. Nikamuuliza unataka tuongee nini? Alikuwa na hasira sana, so mi nimemavoid kwa sababu nimekuwa saa ingine na headache ingine mbaya, so kama around 1 hour ago ilikuwa imenishika vibaya, nikatry kumavoid but akasema ako karibu na hii area yetu, so anakuja lazima anione sijui nini na nini na nini. Nikamwambia it's okay, kama nikufika niko kwa ofisi, lakini akichelewa chelewa atapata kama nimeenda. So I was just doing that introduction in case kifika kwa saizi itakuwa sawa, asipofika kwa sasa atapata siyuko. Lakini nawashukuru nyinyi wote kwa wale wametushikilia mahali since tuanze hii story mpaka mahali tumefikia kwa sasa, na zingine ambazo ni nyingi ziko hapa zinakuja, kwa sababu sasa I think I can be dropping them as from tomorrow. Pia kuna content nilifanya na nikatoa kwa channel kwa sababu ilikuwa na some issues. Familia ni noma, acha niwaambie ukweli. Sometimes we shoot more than 10 couples na tuna upload moja. But kila kazi iko na challenge zake, na wakati uko na challenge ndio unajuanga maisha ni mazuri, maana usipokuwa na challenge hautakuwa na amani kwa kazi. Yeah, so si ita take time mrefu, na nafikiri nitakata ningoje huyo ndugu yangu akifika nitaweza kuambia. Asanteni. Buda,
Yes.
unaniambia uko hapo chini unachukua 3 hours. Nini mbaya bwana?
Napanda polepole ndugu.
Nini mbaya?
Nikuumia nimeumia. Eh.
Vipi?
Mimi niko salama. Lakini mambo yangu iendelee vizuri.
Pole sana, ni nini mbaya?
Kama nimeumia, nimeumizwa tu, nimeumizwa na wakora. Hmm?
Unauliza nini na wakora na wewe ni mtu na pesa yako ndugu yangu.
Ah, sisi
Nafikiri wakora wanapiganga watu hawana pesa. Shikaa chini kwanza.
wakora wanaweza attack everybody.
Wanaweza attack everybody.
Usiongee kwa kiburi ndugu.
Hata ni vile tu ulisema sometimes unajua Boni, vitu zingine zinatokea zinakaa funny.
Ah, usiongee. Funny.
Juzi tu nani amekuwa kwa hospitali amepigwa na watu tukafikiri ni wewe umetuma.
Eh.
So saa hii tena
Aya, mimi nimeenda nikapiga Ajubu tena nikakuja kujipiga.
nimeuliza tu yani, nimekupea example, unaelewa?
Eh? Mimi sijapiga Ajubu.
Anyway, pole pole kwa hiyo ama kwa hayo.
Sijampiga. Eh. Eh.
Yes, niambie ni nini.
Haya, na mambo ya kuniweka jela, uniambii pole mambo ya kuniweka jela. Mimi mtu kama mimi umeniweka jela huko, uniambii pole.
Kwanza pale si jela, hiyo ni sel.
Eh?
Jela ndio ulikuwa unaelekea ndugu yangu.
Sasa hapo ni wapi? Is that hiyo mazingira ni yangu, ni ya mtu kama mimi. Eh?
Sasa mimi sio mimi nilikuweka kitu cha kwanza.
Ah, hapana, hapana bro. Hapana, hapana hata kidogo. Eh? Angalia sasa. Hey, nimeumia. Hii ni mambo yenu. Nyinyi hiyo familia ya unaniambia ya Ajubu, gao mama ya Ruth na Ruth, hii ni mambo yenu brother. Imagine, singeingia kwa hii mlango ya hiyo ofisi yako, mambo kama haya singepata. Mambo ya kuchafuka jina yangu kwa media, mambo kama hiyo singepata.
Na mimi nikuulize swali, nani alikwambia uingie kwa hiyo mlango hiyo ofisi?
Eh? Eh? Mimi nilikuwa nimekuja kurescue bibi yangu Ruth.
Then
Na yeye akakuwa kama Jezebel. The moment nimekuja ni kama ni mimi nilikuwa nimetegwa niingie tu kwa moto. Eh. Eh? Unaona nimepotezea, at the end of the day nimepoteza familia yangu. Nimepoteza watoto wangu. Good connection na good relationship with my parents ndio hiyo imepotea. Hmm? My friend, wewe huoni nimepoteza kupoteza muda nimepotezea huko jela, sijafanya kazi.
Sina hela saa hii tunaongea, sina pesa. Eh? Sina pesa, pesa yangu imepungua chini. Mahitaji ni mingi, bro. Hebu angalia mambo kama hayo.
So, okay, hayo yote yananihusu na nini according to wewe?
So,
Ama okay, umenipigia simu ukaniambia you want us to discuss something na unataka kuniambia sijui ni nini na kuwa na mahasira zako.
aya.
Hebu niambie moja, mbili, tatu.
Aya, kitu ya kwanza nataka tupigie Ruth akuje hapa. Pesa yangu aniambie atarudisha lini. Kitu ya pili nijue kama ni yeye ametuma wakora wakuje kuniattack. Sawa? Sawa? Yes. Haya, kitu ya tatu hata wewe sikuamini. So far sikuamini, hata saa hii sikuamini.
Na umekuja hapa kufanya nini kama uniamini?
Binadamu ni binadamu. Siwezi kuwa nakuamini at 100%. Sawa?
Si ndio nakuuliza.
We started here na Ruth nimemwambia come we talk, come we talk, we solve things. Uniambie pesa yangu utarudisha lini? Ameniongelesha matusi kwa simu. Na siwezi kuwa nakupigia tu unaongea matusi. The next time napiga hutaki kuchukua simu. Eh? Angalia hii maisha. Si wewe ni director, unafaa kurekebisha maneno. Unafaa kurekebisha mambo ya watu. Eh? Wewe huoni mimi ni mwadhiriwa wa hii maneno? Eh?
So unataka nirekebishe gani?
Rekebisha, ita Ruth hapa tukuje tuongee, aniambie pesa yangu atarudisha lini. Sawa? Sawa?
Mi Ruth amenikosea.
Ruth ni mimi amekosea, si wewe.
Sasa mbona mimi nimpigie simu nimuite?
Ni mimi nitampigia.
Sasa good.
Sawa? Hivyo ndio nakwambia. Lakini wacha nikuambie hata kabla nimpigie simu. Mambo kama hii haujachangia mahali niende hospitali. Ile muda nimeharibu jela,
Umenikumbusha kitu.
wewe hujanilipa hiyo wakati. Wakati wangu umeharibika bure, my friend. Na hakuna mtu ati ni straight mbele ya macho ya Mungu. In the book of Romans the Bible says, kila mtu ametenda dhambi and we fallen short of the glory of God. Ni sawa? Mimi sisemi ati niko mzuri sana, my friend, but you should not egemea side moja.
Mimi nimeegemea wapi?
Sawa? You should not egemea. Wewe huoni nimeharibika, wakati wangu umeharibika?
Sasa ndo nakuuliza
Have you ever called me ukaniambia pole brother kwa ile wakati wako umeharibika? Hujanipigia simu ukaniambia hivyo? After kutoka jela wewe umenipigia simu yoyote? Hujanipigia simu, ni mimi nimekutafuta. Yes, ni mimi nimekutafuta.
Sasa mbona
You are not a good man. You are not a good man. I don't know what you are laughing at. Wewe si mtu mzuri bwana.
Okay, unajua
Eh? Angalia nimeumia. Angalia nimeumia. Unaniambia pole ila umecheka. Una maana gani bro?
swali ni sisikize sasa.
Hebu imagine sasa nikueleze. Imagine nikueleze.
Nikupe nafasi uongee.
Nitoke tu kwangu kwa nyumba.
Ongea.
Nitoke kwa nyumba. Niende nifungue gate. Kutoka nje kurudisha mkono, nifunge mlango ya gate. Nimepigwa niko chini. What is that bro? Ni nini tunaulizana? Mimi sijakula mali ya mtu. Ni pesa yangu imekuliwa, na kama mwanaume nikaita hao tuzungumze, pesa yangu atanirudishia lini? Hakuna mtu nimemtumia wakora. Mimi kwa hii mambo yote ni pesa yangu. I'm the one who is wasted. Hata kama Ajubu ameenda jela, ameenda kwa hospitali akalazwa huko, mimi sikuhusika. Unaona? Mimi sikuhusika. Eh? Mambo kama hiyo mimi sikuhusika. Sasa angalia wakati wangu umeharibiwa. Ile damu nimetoa hapa bro, nikikwambia it is more than a liter. Daktari alikuwa ananiuliza, ndugu yangu, unaongea na hiyo damu yote imetoka kwa mwili? Yes. Hapo hakukuwa na we, my friend.
Sasa nikuulize, ni si kwa ubaya lakini unakumbuka ukiita Ayubu maskini hapa? Ukimwambia haezi fanya hivi.
Mambo ya maskini haisolve hii maneno bro.
No, nauliza swali tu.
Mambo ya maskini ndio inalipishia hii.
Mimi nakuuliza swali. Mimi nakuuliza tu swali.
Yeah?
Sikiza nimalize.
Nakumbuka nikimuita.
Ehe.
Yes.
So kama saa hizi wakati ulikuwa unamuita maskini na wakati saa hizi unatakiwa na watu wenye hujui according to vile unasema.
Eh. Eh.
Saa hizi umeatakiwa, umesikiaje vile umeatakiwa?
Sitaki hiyo story. Story kama hiyo siitaki.
Sasa hebu imagine sasa.
Hii nyama nakwambia nilienda imeshikiliwa aje? Nimeshona kushona bro. Na unashona ukiona. Yes.
Sasa nikuulize, niliona ukisema vitu fulani kwa mitandao zenye hata sijui ni nini hizo zenye zilikuwa zinafanywa. Ni nini ilikuwa inafanya useme vitu kama zile?
Vitu gani?
Si niliona ukisema yo eti sijui ni Ruth alikudanganya, oh, sijui ni nini ni nini. Sasa hivi tena ndio huyu una complain tena kuhusu.
Bro, wewe unajua mambo ya wanawake. Pesa, unajua kazi yangu imeenda chini.
Mimi sijui.
Imeenda chini.
Wewe ndio uniambie.
Imeenda chini kazi yangu. Sijafanya biashara for approximately 3 weeks.
Hey, kama ama 2 weeks na siku kama 6 hivi, siku 5. Hiyo ni biashara imeenda chini. Haya, unaona niko na sina mawasiliano mazuri na wazazi. Hey, wewe unaona ile kibarua iko mbele yangu, bro? Wewe unaiona?
Mimi sioni, labda uniambie.
Huoni kibarua yenye iko mbele yangu? Nimeacha, nimevurugana na familia imeenda, nimevurugana na madhi imeenda. Wewe huoni hiyo? Nitakuwa na amani gani? Nitakuwa na furaha gani? Nitakuwa na furaha gani? Si wewe ni mtu mbaya, wewe si mtu mzuri.
Ubaya wangu unaingilia wapi?
Ubaya wako, wacha nikuambie. Ubaya wako ni wakati tunapokuja hapa kusolve maneno, wakati tunapovurugana, mwenye mtu the biggest victim unafaa kumwambia wewe fanya hivi na hivi. Pesa yangu ungeambia kina Ruth wanirudishie pesa yangu. Ni sawa?
So, mimi nilikuwa mkipeana.
Eh?
Mi wana
She admitted that I gave out the money. She admitted.
not to me, to you.
Her mother, she admitted even in your presence. Her mother, she said that she took the money. And have been, nimekuwa nikipeana pesa. Kujenga kwao ni mimi nimepeana pesa ijenge kwao. Bro, nitaangamia ukiona. Nitaangamia ukiona. Wewe ni mzalendo. Nitaangalia ukiona.
But ulipeana kwa hiari yako.
Bro,
Unajua ulipeana kwa hiari.
nilipeana kwa hiari ya watoto, nikifikiria watoto ni wangu.
Haukukopwa.
Sikuwa na ukweli.
And that's why these people are winning every time, every time and again. Mkienda kukesi wanawin kwa sababu wewe ulitumika tu kama mjinga kama ulipeana.
Aya, what is the end of this?
Unaona?
What is the end of maisha yangu kwa haraka?
Me, I'm not sure.
Eh?
That's why mimi sijakupigia simu, sijakuongelesha kwa sababu I want you to focus with your life.
Eh.
I don't know whether ushaendea Purity. I don't know whether sasa.
Sijamwendea? Sijamwendea. Mimi sijaendea Purity. Naendea Purity aje madhe tukiwa hatuko in good terms. Lazima nirekebishe msingi huko ndio nikuje kuendea Purity. Hiyo mambo yote you broke it and you gonna fix it.
I broke what?
You broke it. Wakati hey, mbona ulisanitize simu ukapata mambo ya Purity kwa simu? Eh?
Na nilipata mambo ya Purity mimi. Uko na kichaa? Si wewe mwenyewe ulijileta hapa? Kwani ulikuwa unafikiria nani Purity hata kuja?
Ah, bro, usiongee kama uko na madharau.
Zi.
Mimi ni kuunguza na wewe wakati nikuulize, ulikuwa unalia na Ajubu huko.
Si wewe unasema mambo na sanitization wewe.
Mimi unafikiria niko na furaha? Saa hii nafaa kuwa nimelala huko.
Huyo jamaa ako sawa.
Oi, nakuja kuonekana na watu huko. But I forced myself just to come here. Yeah, I need, mimi wacha nikuambie, nataka my justice. Sawa? Yes, kwa uzuri ama kwa ubaya. Na I need my justice.
From who?
From the nini wao watu kina Ruth mama yake, na nataka hii your team. Yes, I want to know, to get clarification about your team. Who sent thugs to attack me, my friend? I'm innocent. Sijakula ndururu ya mtu. Sawa? Sijakula ndururu ya mtu. Sawa? Yes, ile pesa yangu imepotea. Hata wewe kama mwanaume, you should sit down na uone huyu kadhaa amepoteza pesa mingi. Na uangalie penye hata hiyo pesa itarudi. Hiyo pesa ikirudi hata unaweza kula kitu kidogo.
Mimi sina shida.
Ni nini unaongea, ndugu yangu?
Sasa okay, kitu kimekuleta hapa ni nini?
Eh?
You know I don't understand you.
You don't understand me.
Yes. Clearly.
Sasa nataka unielewe, nataka nipigie Ruth hapa. Tumeongea, akaongea matusi venye anataka. Nataka nimpigie akuje hapa.
So okay, unampigia kuja hapa kufanya nini?
We want to solve.
Solve what?
Nataka nijue.
Kwani hamunge solve mkiwa na huko? Unajua saa ingine mnanitumia vibaya.
No, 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 no. Hii ni kazi yako. Kwa nini unaitwa, do you know the meaning of the word director? Wewe unajua?
Sasa ndio mimi nakuuliza, okay, does it make sense you mtu mzima na Ruth ni mtu mzima kutofanya kesi zenu kivyenu?
Mimi siwezi kukutana na Ruth hivi ati huko kwa majifichoni. Tunakutana kwa kamera.
Si mlikuwa mnaenda na yeye?
Tunaweza kukutana huko aende aandikishe nimemvuruga. Nataka kwa kitu inaonekana kwa kamera. Huyo mwanamke ameniwaste sana bwana.
Okay, ni sawa, ni sawa, hatuna shida na hiyo.
Yes. Ameniwaste zaidi bwana. Ameniwastia time. Ameniwastia pesa yangu, energy. Yes. Utakaaje na mtu at the end of the day kuja kunyang'anya watoto? Eh? Mimi nimekuwa tu nikipelekanga pesa kama mimi ni wazimu kwao.
Lakini wewe unawezaje danganywa ati watoto?
No, no, no.
Si nyinyi mnatuakitia hapa. Kama Ayubu mpaka watoto wakiwa wadogo wako nao YouTube kila kitu. Wewe unatuambia aje watoto ni wako?
May I tell you one thing?
Okay, wewe basi wewe usini convince, uliconvince aje watoto ni wako? According to wewe.
Mimi niliambiwa watoto ni wangu.
How?
Na nikaambiwa kwanza, nikaambiwa Ajubu hazaangi.
Kwani huku unaona?
Sawa? Usicheke, don't laugh.
Sawa. Kwa hivyo ningejua tu watoto na ile penzi nilionyeshwa na yule mwanamke ni penzi utagoogle tu, Google, just Google it. Penzi ingine kichaa, bro.
Ya Kimombasa.
Yes. After mapenzi nikasikia nimechanganyikiwa kichwa. Usicheke, bro. Eh? Usicheke, don't laugh. Don't.
Ulikuwa mapenzi mahaba.
Hiyo mapenzi,
Mahaba. Lakini iko sawa bro, pole pole kwa hiyo. Ni vile unaiweka ina make.
ladies are just, they are scammers.
I'm sorry by the way. I'm sorry. Lakini yenyewe kama ni mapenzi ulipewa ukachanganya ukapeana pesa, si wewe peke yako, ni wanaume wengi wanafanyiwa hivyo.
Bro. Sikiza, wacha nipige hii simu.
Okay.
Hebu angalia natumia simu mkono gani, bro.
Mi ndo pole pole kwa hiyo.
Hebu angalia natumia mkono gani.
Unaona? Unajua ubaya wako ni kichwa ngumu.
Mimi si kichwa gumu, bro. Ni wewe utakangi kunielewa.
Kama mimi nimekuelewa.
Wewe uone nimepoteza. Hii ni hii hustle unafanya hapa, ndugu wangu.
Ndio mimi
Unalipanga nyumba, unalipa ofisi, unasomesha wenye unasaidia kusomesha shule, then unashughulika kwako. Alafu pesa yako mtu akuwa amekula. Pesa yako na uone hata hakuna haki.
na ndio nakwambia inauma, but ukikumbuka ulipeana, haukulazimishwa. Hapo ndo kuna kesi bro. Haukulazimishwa. Unajua if you are being forced, maybe the government could use force to get you.
Aya, how do we know that si Ruth ametumana ni atakiwa?
No, that is you.
How do we know? We are not certain sure whether si yeye ametuma thanks wakuje kuni attack. Bro, haya ni watu wangani walijua nimetoka jela ndio wakuje kuningoja kwa mlango?
Na
So precisely hiyo inaonyesha katika hii mambo yenu kuna mwenye anajua nimetoka jela na naendaga jogging. Wewe unajua kama naendaga jogging, lazima watu waningoje kwa gate. Kitu kaa hiyo ni nini? What is that? What is that? Because siwezi toka ati jela the following day nikuwa attacked. How come? Hiyo kitu ni self explanatory. Hiyo inaeleweka. So hii timu yako. Hii timu yako. Ajubu anaweza lipisha kisasi kwa the wrong person. Eh? Wewe naye unaweza ona tumevurugana hapa unitumia wakora. Sawa? Ruth naye is my greatest enemy. Nilikata mkono wa kukujia pesa kwangu. Na mamake naye unaona ako jela huko na ataozea huko. She will decay there.
Unajua saa ingine unafanya naona ni kama labda pia wewe ulihusika kwa hiyo maneno ukaamua kutumia mama ya Ruth peke yake.
That is my prayer. Siwezi mtumia huyo madhe venye amenikosea. Hata kama ni mbinguni tutakutana, nitaambia Mungu nitoe nipeleke hell. I cannot do that, bro. Huyo mama uliona alinikosesha heshima hapa bwana. Anasema walikuwa wananikula pesa. Unakulaje kijana yako pesa? Hiyo ina sound namna gani, bro? Hiyo ina sound aje?
Mimi sijui.
Hiyo ina sound aje?
Mimi sijui.
At the end of the day unasema Boniface is bad, Boniface ni kichwa ngumu, Boniface is a stiff neck. My friend, everybody is fighting for their justice. I'm a human like another. I'm a human like Ajubu. I'm a human like you, director, my friend. You've encountered or rather come across many afflictions. Lakini si persevere. But I cannot persevere this. I must look for my justice, my friend. Naumia. Si ati kama nilikuwa natusi Ajubu, namuita maskini, namuita mwanaume gumba, ati kama mimi ni mtu mbaya ati sana, mimi sina uchungu yenye anaweza experience. The pain that he experienced, or rather he went through, the pain I'm going through at this juncture, my friend. What is this, bro? Eh? Do you know how much I used here? Eh? Hiyo pesa imekufa nini?
How much?
Nimepeleka kutoa pesa huko, nikarusha pesa huko, hii ni ingine. Next. Hebu niambie next.
How much?
Next. Don't bother how much, my friend. This is a private doctor.
Si wewe ndio umesema?
This is a private doctor. Always the private doctors are ever expensive.
Sasa nikuulize, wewe mbona hukusupport Ayubu atibiwe kama hukuwa na ubaya na yeye?
My friend.
Anyway, sawa. Mpigie huyo mwambie kumharakishe, cause mimi pia niko na nini.
Hello.
We, mama mjinga.
Wewe ni kipi kinachofanya ushindie kunipigia pigia simu?
Nimekuambia ukuje tangu nikuje ukuje kwa director hujakuja.
Na Ruth ama shida yako ni
I cannot meet you anywhere else.
Nime
Come here. Ni sawa. Unakata simu kwa nini? Mjinga mpumbavu.
Dial star 3.
We, nimekuambia uharakishe ukuje hapa.
Acha kushindia kunipigia pigia simu.
Ni wewe harakisha ukuje, ungefaa kuwa sasa umefika kwa director.
Nishakwambia nakuja, si ndio?
Umeniwaste sana mwanamke.
Nipangie namba yako, shika leo.
Umeniwaste na nafikiria ni wewe umetuma wakora. Kuja hapa tuongee kila kitu.
Nonsense.
Nonsense.
Nakuja, acha kushindia kuniongelesha.
Umekula pesa yangu na unasema nonsense, my friend.
Nani? Hey, kwenda wewe.
Mimi nikwende? Kuja unipate hapa.
Mimi sina hiyo time yako wewe.
Kuja unipate hapa. Wewe ukisikia mimi nimeumia unafikiria ati nimekufa.
Hebu niongee.
Kuja hapa kwa ofisi.
I don't have that
Na umwambie kuwa na maana ya kuongea na mimi bwana.
Hebu niongee.
for a minute
Hebu ni
Mimi nimemtoa mbali na akaniweza akanidamp.
I'm coming now.
My friend.
Wewe unaongea sana, sana hivyo.
Unaongea nini wewe?
Okay, mama yake Jordan, eh?
Je, hicho kimtu kinaniambia aje? Kwani hakina adabu?
Hebu sikia.
Mulikuwa mmeongea?
Kinashindia kunipiga pigia simu hivi sijui saa yote eti nikuje tukutane kwa director, anaanza kuni accuse for nonsense. Mimi niko na time yake.
Mhm.
Una time.
Hata sina hiyo time by the way, but I'm coming.
Wakati ulikuwa unakula pesa yangu ndio ulikuwa na time.
Mwambie nakuja saa hii saa hii.
Na kususpect sana.
Aya, sawa sawa basi.
I will jail you like your mother.
Okay.
Aya.
Mjinga. Hmm? Wewe ni mjinga sana. You are very stupid.
Hmm?
What?
Ako very stupid.
Very stupid. Unasikia anaongeaje?
Mm.
Anaongeaje? She is never respectful.
Mhm.
Huyo ndio mtu alikuwa tu ameolewa na Ajubu. Si angemumaliza? Hata kama wangerudiana, si angemumaliza? Kama anashindana na mimi na niko na pesa na huyo bro.
Lakini pesa yako imekufikisha wapi sasa hivi?
Majuto ni mjukuu bro.
Unajuta?
Majuto ni mjukuu.
Unajuta?
But nikuulize swali.
Ni swali tu nakuuliza. Do you regret?
I regret. Now I'm not regretting about money. I'm regretting about my character. Money is never bad.
Mhm.
Yeah. Because everybody is toiling to get money, to earn an income every day. My character, it is the one which reflected a very poor and very negative legacy. Bro.
Mhm. So, haina shida basi. Acha tutamsubiri huyo Ruth akuje.
Haya.
Mhm.
Akikuja hapa uongee kama mwanaume. Usipee mwanamke kuropoka hapa kwa ofisi yako.
Mkinipea time ya kuongea. Mkinipea time ya kuongea.
Sawa?
Unajua hautamtusi na si mke wako.
Ni mimi afflicted person. I'm the one who is afflicted. Si mke wangu.
Mm.
Wakati alikuwa anakula pesa yangu si mke wangu. Sasa hii ndio unatambua si mke wangu.
Na nasema ndio she is not okay, is there any certificate ama anything hata kama angekuwa mke wako.
Legally she is not my wife.
Yeah, legally she is not your wife.
I can admit that. She isn't and she cannot be.
Sasa hebu imagine saa hii mama nani Purity anajibamba mahali tu, anajibamba, anajifurahisha kwa sababu saa hizi hana stress yako. Hmm? Hebu imagine saa hii upite tu mahali hivi ukutane na Purity na mwanaume mwingine. How would you feel?
That is not my prayer.
How would you feel? Na mimi nauliza tu.
I will very bad.
Very bad, right?
Very bad. Like an ice melting at Sunday.
Okay, now what do you expect alifeel aje wakati ulikuwa unakalia mwanamke mwingine mbele ya mama yako, mbele yake, ukisema ni mke wako? How do you think she felt?
She felt bad.
So that's why hizi vitu zote zinakuwa penia.
Nikuulize, hii ndio malipo bro?
Not si ulipwi. Hii labda hata ni Mungu mwenyewe, si hata shetani. Sometimes Mungu anakuchapa kiboko ndugu yangu.
Mungu hawezi toka. God ananichapa kiboko kutuma thugs.
Hmm? Si ndio?
Thugs, how are they connected with God?
How do you get blessings? You don't get blessings direct from God. God sends someone to come and bless you. So at the same time, when you do wrong, anatumanga mtu akuja kuadhibu. So it's not like umefanyiwa kitu mbaya. You're supposed to admit the wrongs.
Sijafanyiwa kitu mbaya bro.
No. Take that like, hebu imagine.
I have a question. Wewe ukiambiwa upelekwe hospitali, utolewe damu lita 1.
Mm.
Hata wewe ukitolewa lita 1, sioni kama hata utaketi.
Mm.
No, don't laugh. Not a laughing matter. Ukitolewa lita 1, even you cannot blink your eye like this.
Yeah.
You cannot. Hii ni lita 1 na mimi nimesimama. I'm a strong man.
Yeah. Yes.
An ever strong man. Na that why, wacha nikuambie kitu moja.
Strong man indeed. Mm.
Kama ulisoma the book, kitabu inaitwa The Enemy of the People by Henrik Ibsen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
A strongest man is the one who stands alone.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Yes, that's why I tend to stand alone.
Na nyinyi mnanionea wivu, mnanitumia watu, mnanitumia wakora.
Okay,
Ni nini kwa maisha yangu mnataka? Mimi sijakuja kukopa pesa, sijaitisha Ayubu pesa. Nini? What? You are pursuing me for nothing, my friend.
Ndo mi nauliza.
This is not justice. This is not fair.
Ndio mi nauliza.
This is not fair.
Si usikize na kuuliza swali. Nauliza na mimi na utumana wezi wa kuja wa kuattack ndio nini nipate?
Naona sura mbaya.
Ruth, karibu.
Huh? Umekuja sura mbaya.
Nani unatusi sura mbaya wewe?
Si ni wewe nakutusi sura mbaya?
Unashindia kunipigia pigia simu, nataka nini?
Hebu kaa pale.
Hapana, ni kipi kinachofanya unipigie pigie simu?
Kaa hapa bwana, kaa hapa, umekula pesa yangu.